Umeona waandishi? Kumbukumbu lazima tuhifadhi. Tunavyoambia Yanga ilipambania uhuru wa nchi. Njooni hapa, maktaba ipo, mtasoma. Umenielewa? Tukiwaambia watu walikimbia dabi, lazima mtakuja hapa mtaona. Tukiambia tuliwafumua watu 5, mtakuja hapa Yanga amekuwa bingwa mara 5 mfululizo, mtakuja hapa Umenielewa?
Mmetoa maktaba ya ndani, mmeona mweka na maktaba kwenye jezi pia.
Yes, safi kabisa, ili kwamba tunapokutana nao, tunapowasalimia tunawaambia vipi? Anaangalia huku, tunamwambia vipi? Umeiona hiyo mtani? Umeiona hiyo?
Kono la nyani hilo.
Umeiona? Hii bwana, umeiona tarehe 8 mwezi wa 3? Umeiona hiyo mtani?
Bwana, baada ya uzinduzi wa jezi kinachofuata ni siku ya wananchi, afu mnaelekea katika dabi ya Kariakoo kwenye ngao ya Hisani kwa busta lako na busta lao, wana kiungo mpya pale Neo Maema wachani na kuna aueni, mbona umeangalia kwa dharau?
Ulivyo niliambia busta.
Uchebe umeangalia kwa dharau. Unaanza kumwogopa Maema mapema.
Wewe sikiliza. Yaani mimi niogope chuma ulete, mimi sio mfanyabiashara wa hivyo.
Chuma ulete kumbe?
Sasa. Wewe ngoja, ukiona mtu anakwambia naogopa masuala ya chuma ulete, sio mfanyabiashara. Umenielewa? Mfanyabiashara masuala ya chuma ulete anaona vitu vya kawaida tu. Umenielewa? Ni changamoto kazini. Kwa hiyo si swala la kutuambia amekuja Neo Maema, si Neema, Neo Maema, Neema
sio Neema, Neo Maema.
Ni Neema, Neema hivyo.
Neo Maema.
Kwani kwa kifupi unahitaje?
Anaitwaje? Mimi sijui.
Neema hivyo hivyo.
Anaitwa?
Ngoja. Nini?
Kwa kifupi.
Ngoja, Neo Maema kwa kifupi?
Mimi siwezi kutaja.
Neema hivyo hivyo.